Amirul Mu'minina baada ya wasia wake kwa wanawe na watu wake, ughmiya alaihi, Ali akazimia. Baada ya kuzimia, afaq, akapata fahamu, akatoka kwenye kuzimia. Baada ya kupata fahamu, akawa anasema hadha rasulullah, hapa nilipo namuona mtume wa ammi Hamza, namuona ami yangu Hamza, wa akhi Jaafar, na ndugu yangu Jaafaru Tayari namuona. Hapa nilipo mitume wamekuja kunitembelea nawaona, na malaika wamekuja nawaona. Wa kulluhum yaqulun ajil qudumaka alaina na wote wananiambia Ali, haraka njoo kwetu, fa inna ilaika mushtaqun, Ali njoo kwetu, tunakutamani uwe na sisi, maisha yako tena yamekwisha. Akawa Ali anamtaja Mungu, anasoma Qur'ani, limithli hadha falyamali lamilun, kama hivi na wafanye wenye kufanya. Akageuza uso wake, akawaaga wanawe, akawaambia astaudiukumullah jamia, kwaherini nyote, naondoka. Saddadakumullahu jamia, Mungu awe nanyi katika maisha yenu. Allahu khalifati alaikum wa kafa billahi khalifa, sina wa kuwaachieni na waachieni Mungu. Alafu akasema tena wa alaikumus salam ya rusulallah, amani we juu yenu enye mitume wa Mungu. Inna Allaha maa alladhina taqaw walladhina hum muhsinun, hakika Mwenyezi Mungu yuko pamoja na wale ambao wanamuogopa na kumcha yeye na wale ambao ni wenye kutenda mema. Ali akawa anamtaja Mungu kwa dhikri tofauti, huku anasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammadan rasulullah. Thumma istaqbala alqibla, alafu akaelekea qibla yeye mwenyewe, akanyoosha mikono yake, akanyoosha miguu yake, wa ghammada ainaihi, akafunga macho yake mawili. Waqala ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu thumma qada nahba. Ali roho ikamtoka. Wa aliya wa madhluma, ewe Ali wangu, ewe Ali uliyekufa kwa dhulma. Zainab walipoona baba yao amekusha kata roho, ametulia kwenye kitanda hatikisiki, Zainab alishindwa kuvumilia, wanawake waliokuwepo wakashindwa kuvumilia. Irtafaat saiha, kelele za kilio zikawa zinasikika.